Kukaribisha katika series yetu mpya ambayo itaitwa Mego la Leo, inayokujia kila siku ya Jumatano kuanzia saa 2 kamili usiku. Hapa tutajifunza neno la Mungu kwa ufupi, ni utafunguliwa, naamini Mungu atafanya jambo kupitia series hii. Na mego letu la leo litatoka kwenye kitabu cha Mithali sura ya 28:13 ambayo inasema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mego letu natoka kwenye Mithali 28:13 inayosema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Tafsiri yake ni kwamba andiko hili linatueleza mambo mawili kwamba kuna kutokufanikiwa na kupata rehema. Kutokufanikiwa kunakuja kwa mtu ambaye anaficha dhambi zake, na kupata rehema ni kwa yule mtu ambaye anaziungama. Sasa nataka nizungumze kwa dakika hizi chache kuhusu andiko hili. Ni kwamba shetani anapata mamlaka katika maisha ya watu ikiwa watu hao wanajihusisha katika dhambi. Tafsiri yake ni kwamba dhambi inampa kibali shetani kuharibu mambo ya watu, hatima za watu, hata kukuharibu wewe pia. Bwana Yesu Kristo atubariki sana. Kwa hiyo jambo la pili, dhambi inazuia mkono wa Mungu kukushughulikia au kukupigania. Kwa hiyo dhambi ni kifungo kibaya sana kwa Wakristo, hata kwa watu ambao sio Wakristo. Maandiko yamesema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kwa hiyo kumbe kizuizi kikubwa cha mafanikio ni dhambi ambazo tunaziendekeza, ni maisha ya dhambi ambayo tunaendekeza. Haya ni kizuizi kikubwa sana katika maisha yetu ya kawaida. Jina Bwana libarikiwe sana. Dhambi inazuia baraka za watu. Ni kwa nini? Mungu habariki mahali penye dhambi. Dhambi inazuia mafanikio ya watu. Ni kwa nini? Mungu habariki mahali penye dhambi. Kwa hiyo hata kama kuna watumishi watasimama kukubariki sana, pokea baraka, pokea baraka, kama kuna dhambi, dhambi kinakuwa ni kizuizi cha baraka ile kufanya kazi kwenye maisha ya Mkristo au kufanya kazi kwenye maisha ya mtu yeyote. Jina Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo inabidi tujue kwamba Mungu hakuwahi kuumba magonjwa, Mungu hakuwahi kuumba umaskini, Mungu hakuwahi kuumba shida, Mungu hakuwahi kuumba mateso, Mungu hakuwahi kuumba njaa. Ya Bwana libarikiwe sana. Isipokuwa Mungu aliumba mwanadamu ili awe na afya njema, mwanadamu ili awe mtawala, mwanadamu ili aweze kumiliki kile ambacho Mungu amempa mamlaka ya kukimiliki. Kwa hiyo haya mambo yote, shida zote, mateso yote, vifungo vyote, laana zote ni chanzo cha dhambi, ni chanzo cha uovu. Uovu ulipoingia ndipo tunaona na mara ya kwanza laana inaingia, ndipo tunaona mara ya kwanza laana inatamkwa. Mungu anaanza kumlaani nani? Adamu, kwamba kwa kuwa umefanya hivi, ninakulaani unakuwa hivi, ninakulaani unakuwa hivi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina, amina. Kwa sasa tafsiri yake ni kwamba mtu ambaye anajihusisha na dhambi, tafsiri yake ni kwamba yupo chini ya laana. Mtu ambaye anaendeleza maisha ya dhambi, mtu ambaye ana entertain dhambi, yupo chini ya laana, kwa sababu dhambi ni laana. Kwa hiyo kama ni familia, ni familia inayojihusisha na mfumo wa dhambi, ni familia ambayo ipo chini ya laana. Kama ni kijana wa kike au wa kiume, hawa wote wapo chini ya laana, kwani laana inapata mahali pa kukaa au inapata uhalali wa kuendelea kumshika mtu kwa sababu ya maisha ya dhambi ambayo watu wanaishi. Ila Bwana libarikiwe sana. Maandiko yanasema sasa, utaniuliza mtumishi, dhambi ni nini? Dhambi ni kutokuamini au kutokutii neno la Mungu. Hiyo ni dhambi. Kwa mtu yeyote asiyetii neno la Mungu, yeye ni mdhambi. Haijalishi ni mhubiri, haijalishi ni askofu, haijalishi ni mwimba kwaya, haijalishi ni nani. Mtu yeyote ambaye hatii neno la Mungu, yeye ni mdhambi. Yakobo sura ya 4:17 imesema kwamba ajuaye kutenda mema naye hayatendi, hiyo kwake ni dhambi.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa tafsiri yake ni kwamba huyu mtu anajua hili jambo ni baya, anajua uongo ni mbaya, anajua uzinzi ni mbaya, anajua maisha haya ni mabaya, anajua kuvaa kikahaba ni vibaya, halafu yeye hafanyi kile ambacho Mungu ameagiza. Tafsiri yake ni kwamba hatii neno la Mungu. Kwa kama hatii neno la Mungu, bado maisha yake yapo chini ya dhambi, na huyu mtu atakuwa ni mdhambi. Haijalishi yuko wapi, haijalishi yupo kanisani, haijalishi ananena kwa lugha, haijalishi anafahamiana na mchungaji, haijalishi amesoma theolojia, lakini kama maisha yake bado yanajihusisha na mfumo wa dhambi, na dhambi ni kutokuamini. Kwa hiyo kama haamini, huyu bado ni mdhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina, amina. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anataka aone mpenyo, anataka aone mafanikio, tafsiri yake ni kwamba kuna maisha mengine ambayo anatakiwa kuyaishi zaidi ya hayo. Ndio maana Ukristo ni zaidi ya kwenda kanisani, Ukristo ni zaidi ya kusema mimi ni Mkristo, Ukristo ni zaidi ya kusema kwamba mimi ni mwamini. Hapana, Ukristo ni maisha. Maisha ya Kristo yanapoishi ndani ya mtu huyu, ndipo tunasema kwamba yeye ni Mkristo. Bwana Yesu Kristo atubariki sana. Amina, amina. Kwa hiyo unapojijua kwamba wewe ni Mkristo, kuna maisha fulani ambayo unatakiwa kuyaishi ili uweze kuruhusu baraka za Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu Kristo atubariki sana. Tukumbuke andiko letu limetuonesha fezi mbili au limetuonesha mahali pawili kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kwa tafsiri yake ni kwamba ambaye anaficha dhambi, ambaye anaishi maisha ya dhambi, ambaye anaendelea kuentertain maisha ya dhambi, hata kama yuko ndani ya kanisa, hatafanikiwa. Jambo libarikiwe sana. Na kwa kuwa ni neno la Mungu limesema, ni neno la Mungu limesema, haijalishi unajiona una pesa, haijalishi unajiona una afya njema, haijalishi unajiona una majumba makubwa na nini, lakini kuna kutokufanikiwa kiroho na kimwili pia. Kuna baraka ambazo Mungu hawezi kuziachia kwenye maisha ya mtu huyu ambaye anajihusisha na maisha ya dhambi. Ndio maana kuna magonjwa mengi ambayo unaombewa na bado yanaendelea kukushikilia. Una vitu vingi ambavyo, kuna vifungo vingi ambavyo bado vinaendelea kupata mahali pa kukaa, kwa sababu hata kama tutakuombea ugonjwa huu ukakutoka, kumbuka maandiko yanasema hivi kwamba roho mchafu amtokapo mtu anaenda, lakini baadaye anarudi kuiangalia nyumba yake. Akikuta hii nyumba iko tupu, tafsiri yake ni kwamba anapata uhalali wa kukaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana kumbe kuombewa sio jambo la msingi sana, au kufunguliwa sio jambo la msingi sana, sio kipaumbele sana. Kipaumbele ni kumpata huyu ambaye anafanya huo ugonjwa utoke. Ila Bwana libarikiwe sana. Kuna wengi kwenye Biblia tumeona wameombewa wakapona wakafa. Lazaro alikufa tena, Dorcas alikufa tena, wale wenye ukoma walikuja wakafa tena. Shida ni kwamba sio kupona, shida ni kwamba baada ya kupona unafanya nini? Baada ya kuombewa kupona unafanya nini? Kuna watu wanaombewa lakini na Mungu anawaponya na bado wanaendelea kuishi maisha yale yale ya uzinzi, maisha yale yale ya uongo, maisha yale yale ambayo hayampendezi Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo laana unaiona inaendelea kushikilia, laana unaiona imeendelea kung'ang'ania, vifungo unavyoona vimeendelea kung'ang'ania, mambo unayoona yameendelea kung'ang'ania, ni kwa sababu kuna kitu ambacho kinaruhusu, na kinachoruhusu ni maisha ya dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kinachoruhusu ni ule uovu ambaye wewe umeendelea kuuendekeza. Kumbe ili utoke kwenye hiyo laana ni zaidi ya kupeleka pesa kwa nabii fulani niombee, ni zaidi ya kwenda kununua mafuta, ni zaidi ya kwenda kununua maandazi au na keki unazouziwa na maji. Ni kwamba mpokee Bwana Yesu Kristo. Huyu akishaingia ndani yako ana uwezo wa kutoa hivyo vifungo automatically. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina, amina. Ndio maana wanapenda kuambia watu kwamba vifungo havitolewi kwa pesa, laana haziondoki kwa pesa. Chochote kile ambacho kinakutesa hakiondoki kwa sababu umepeleka kitu fulani kwa mtumishi. Hapana, tunaweza tukakuombea, ni kweli, na Mungu akaponya na Mungu akakufungua, lakini baada ya kukufungua wewe unafanya nini? Kwa sababu kama utabaki tupu humu ndani, tafsiri yake ni kwamba bado kuna mlango wa yule pepo kuendelea kurudi na akakaa.
Tafsiri yake ni kwamba bado kuna mlango wa pepo wa yule ugonjwa akarudi kukaa, bado kuna mlango wa au kuna nafasi ya yule pepo ambaye alitoka akirudi akakuta tupu, anaingia anakaa. Ni kwa sababu gani? Bado haujamuingiza Kristo ndani yako, bado haujampata Kristo ndani yako, isipokuwa kama utaombewa na ukampokea Bwana Yesu Kristo akakaa ndani yako, yule pepo hatapata nafasi, kwa sababu atakuta hii nyumba inakaliwa. Na hicho ndicho kitu ambacho watumishi wengi hawafanyi. Watakwambia njoo tukuombee, njoo biashara yako iinuke. Ni kweli Mungu anaweza akafanya hayo, lakini sasa itaanguka tu kwa sababu hakuna wa kuilinda. Ndio maana unajikuta unaishikilia biashara kwa pesa, utajikuta kwamba unashikilia maisha yako kwa pesa. Kila wiki unaweka ni pesa kwenye bahasha, mtumishi niombee, mtumishi ninunulie, niuzie maji niwe. Lakini ni kwamba kumbe huyu Bwana Yesu Kristo akipata nafasi ndani, anaanza kukupigania, anaanza kukutetea, anaanza kukushikilia, anaanza kukuinua. Kwa ni kwamba adui ili akupate inabidi ampige Kristo kwanza. Habari barikiwe sana. Kwa hiyo kwa jambo moja ni kwamba inabidi ujue kwamba Mungu ametoa njia ya kuvuka au kushinda laana. Magonjwa ni laana, umaskini ni laana, kukosa watoto ni laana, ndoa kuharibika ni laana. Barikiwe sana. Kukosa kazi ni laana, madeni ni laana, na hazitoki kwa kuombewa au kwa kuwa mshirika wa kanisa fulani. Njia aliyoiandaa Mungu ni kumwamini Bwana Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako na kuungama dhambi na kuziacha na kuanza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Hapo ndipo kuna kufanikiwa. Ila Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa, ukitaka kutoka kwenye vifungo, ukitaka kutoka kwenye laana, ukitaka kutoka kwenye magonjwa yanayokusumbua kila wakati, mwamini Bwana Yesu Kristo. Ndio maana Yesu alipomponya yule kiwete alimwambia kwamba nenda na usitende dhambi tena. Tafsiri yake ni kwamba ile dhambi akitenda tena dhambi, anaruhusu yule pepo kuenda tena kumkalia. Bwana Yesu Kristo tubariki sana. Kwa hiyo na ukisoma Kumbukumbu la Torati 11:26 mpaka 28 amesema mbele yako naweka laana na baraka, kwa chagua. Kumbe ni kwamba ni watu ambao sisi tunajichagulia laana, sio Mungu anayetulaani. Hapana, sio Mungu anayetulaani, ni sisi tunachagua laana. Amesema mbele yako naweka baraka na laana. Ndio maana azifichaye dhambi zake hatafanikiwa. Tafsiri yake ni kwamba anayeficha dhambi anachagua laana, anachagua nini? Anachagua kutokufanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na anayeziungama dhambi zake ni kwamba anachagua kubarikiwa, anachagua baraka. Ukitaka kusoma ongeza na Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo 30:19, 30:19 mpaka 20. Mbele yako naweka nini? Uzima na mauti, baraka na laana. Sasa na Mungu akasema kwamba chagua uzima ili uwe hai. Jina la Bwana libarikiwe. Kuchagua uzima ni kumchagua Bwana Yesu Kristo mwenyewe. Kuchagua uzima ni kumchagua Mungu mwenyewe. Kwa unapochagua uzima, tafsiri yake ni kwamba umechagua baraka zako, umechagua hatima yako. Kwa hiyo usije ukasema kwamba ni Mungu anakulaani, ni sisi wanadamu ndio tunajilaani. Kwa sababu gani? Tunaishi maisha ya dhambi, tunaenda kujificha ndani ya kanisa tukitegemea kwamba tutabarikiwa kupitia hapo. Hapana. Hata Ibilisi anaweza kukubariki kwa sababu moyo wako Mungu anautaka na Ibilisi anautaka. Kwa hata Ibilisi anaweza kukupa kile ambacho unakitafuta huko mahali pengine. Bwana Yesu Kristo tubariki sana. Kwa hiyo Mungu amesema kwamba ukiungama ukaziacha utapata rehema. Ukiungama ukaziacha, sio kuungama tu, ukiungama na kuziacha. Kutubu sio kulia, kutubu ni kubadilika, kutubu ni kugeuka. Ni ulikuwa unaenda kushoto unaanza kurudi kulia, ulikuwa unaenda mashariki, njia ya Mungu inakuonyesha kwenda wapi? Magharibi. Hiyo ndio toba. Kwa ukiungama na kuziacha kuna rehema, na rehema imebeba msaada wa Mungu, rehema imebeba kibali, rehema imebeba mafanikio, rehema imebeba kuinuliwa, rehema imebeba wokovu, rehema imebeba kusaidiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa rehema ya Mungu imebeba vitu vingi vyote. Kibali unachokitafuta wewe, unaenda kwa watumishi kuambia, oh, mtumishi niombee, naona kama nakosa kibali kwa watu. Mtumishi hana kibali cha kukupa.
Kibali anacho Mungu mwenyewe. Kibali kinatoka kwa Mungu. Kibali hakianzi na wanadamu, ni Mungu anakupa kibali, na kibali cha Mungu kinabebwa na rehema, kinabebwa na maisha ya utauwa, hakibebi na kuombewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ndio maana iko hivi kwamba wewe unayetafuta kibali, ni Mungu anayegawa kibali. Hakuna mtumishi anayegawa kibali, no, ni Mungu anagawa kibali, na ana sababu za kugawa kibali. Akiona maisha yako ni ya utauwa, atakupa kibali. Ndio maana iko hivi, mtu asiyeweza kusimama mbele ya Mungu hawezi kusimama mbele ya watu. Ukiona una uwezo wa kusimama mbele ya Mungu, utaweza na kusimama mbele ya watu pia, kwa sababu Mungu ndio anafunguo za mioyo ya watu wote. Mungu ndio, yani yale makufuri unayoona yamefunga, Mungu ana funguo zao. Mungu akikupa, anaweza akakupa kibali ukaingia mahali ambapo wewe haukutarajia kama utawahi kuingia maisha yako yote. Lakini kinachozuia kibali hicho ni uovu. Kinachozuia kibali hicho ni maisha ya kujichanganya. Leo tuko kanisani, kesho hatupo. Kwa tafsiri yake ni kwamba ukiungama dhambi na kuiacha utapata rehema. Rehema ina msaada, rehema ina kibali, rehema ina kuinuliwa, rehema imebeba neema, rehema imebeba msamaha, rehema inakufanya kuwa mwana, rehema inakufikisha kwenye hatima yako ambayo unatakiwa ufikie. Bwana Yesu Kristo atubariki sana. Kwa kumalizia ni hivi, jambo nitakalolifanya ndugu yangu, dada yangu ambaye unanitazama sasa hivi ni kwamba mpokee Bwana Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na utubu dhambi zako na ubatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo. Sio ujiunge na kanisa, ubatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo. Maandiko yanasema Matendo sura ya pili 38 kwamba upate ondoleo la dhambi. Kwa hiyo hakuna ondoleo la dhambi pasipo ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Maandiko yanasema ubatizo kwa jina la Yesu Kristo upate ondoleo la dhambi na upokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo atubariki sana. Kwa hiyo ili upokee Roho Mtakatifu, batizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ili upate ondoleo la dhambi, batizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo. Unapobatizwa, hapo ndipo laana zinaondoka, hapo ndipo vifungo vinaanza kuachia, hapo ndipo mambo magumu yanaanza kuachia.